So mchezo. Kencho, karibu nyumbani.
Surprise baby.
Yaani jinsi ninavyojisikia, ninakumisi sana mpenzi wangu. Yaani mwaka mzima nilikuwa naona kama miaka 20. Hatimaye leo nimerudi kwenye ulimwengu wetu. Na imani siku yetu itakuwa ni mrefu sana leo. Nilikumisi sana, nimefurahi kukuona. Hatimaye leo nywele zako zimekua. Na imani leo siku yetu itakuwa ni mzuri sana na utakuwa ni mrefu pia.
Sonia.
Yes baby.
Umefika saa ngapi?
Na kama dakika 10, sina muda mrefu sana. Oh. Huyu ni nani?
Anaitwa Angel. Ni rafiki yangu.
Oh, Angel. Kwa hiyo sasa hivi umeamua kuwa na marafiki wa kike, si ndio?
Hapana.
Hapana nini? We malaya wewe. Naomba unisikilize kwa makini. Huyu ni mchumba wa mtu na soon tunaenda kuwa mke na mume. Kuanzia leo humu ndani usikanyage na uache mazoea na bwana za watu. You are stupid. Toka. Toka!
Angel. I'm sorry.
Ambo mrembo.
Umependa ulichokiona?
Yeah, tunaweza tukajumuika pamoja.
Karibu.
Thanks.
Mdogo wako alikuwa ni mjamzito. Inavyoonekana alifanya jaribio la kutoa mimba, hivyo ikapelekea ujauzito huo kuharibika. Sasa hapa tunahitajika tupate fedha kwa ajili ya kuisafisha na matibabu. Umenielewa sababu?
Sawa dokta, mimi nimekuelewa. Na pia naomba unisamehe sana kwa fujo ambazo zilitokea. Mimi sio mkorofi, sio mkorofi kabisa. Lakini najua nilitafsiri hivyo. Hii yote nafanya kwa sababu na mapenzi na mama yangu, na mapenzi na mdogo wangu. Yaani kwa kifupi naipenda sana familia yangu. Lakini kuhusu swala la kumsafisha Naifat, na kuomba wewe endelea na matibabu. Mimi acha niende nikapambane, najua nitapata pesa afu kisha nitaleta.
Basi sawa, katafute hizo pesa kesho uje nazo, sawa?
Naomba umwambie ukweli mumeo kwa mimi sihusiki na chochote kile.
Asije akaja kuniua bure wakati hata sijamuona malaika wangu.
Najua huna kosa na mimi ndo msababishaji wa yote,
ila usihuzunike. Tumwombe Mungu, tutatoka tu hapa.
Usinishike hapo, yule jamaa ameniumiza sana.
Huwaga sipendi mtu acheze na hisia za moyo wangu, na hata ikitokea amefanya hivyo, basi ahakikishe sifahamu chochote, kwa sababu sipendi dharau. Wewe nitakuacha, lakini Makoti nitamhukumu katika hili jua alichokifanya, na sitabadilisha maamuzi yangu katika hili.
Hapana Malebo, mimi nakupenda wewe. Tafadhali naomba umwache Makoti.
Umekumisi kinoma yani.
Sema nini nikufanyie, ila naomba umwachie Makoti.
Nisogelee.
Sonia, nilikwambia kuwa nakupenda, lakini nilikuonyesha kwa vitendo kwa muda mrefu ya kwamba Joel hana mahusiano mazuri na wewe. Anyway, kwa sasa hivi sioni sababu ya kuzungumzia hayo. Nataka kujua moyo wako unasema nini.
Joel ameniumiza sana moyo wangu. Baada ya kushika simu yake nikagundua bado anampenda mara yake niliyomfuma naye. Uamuzi niliochukua ni kumfukuza na kwenda kuanza maisha yake upya. Ila haki ya Mungu na hapa, binti alioshiriki kulivunja penzi langu, hakika sitomwacha salama.
Kwa hiyo unamaanisha bado unampenda Joel?
Si nimekuambia nimemfukuza?
Sawa, mimi nafikiri kwa sasa hivi sio muda wa kuzungumzia mapenzi ya Joel na mpenzi wake. Nataka kujua moyo wako unazungumza nini kwangu mimi.
Tegemezi langu kwa sasa ni wewe, hususan kwa hichi kipindi ambacho napitia maumivu makali. Nahitaji tuishi wote. Nakupenda.
Oh, eh, eh. Na nkitaka kusimulia mapenzi, mfano wangu ni wewe, mfano wangu ni wewe. Na mkitaka nifurahie dunia, mimi nibaki na yeye, amniache na yeye.
Nilikwambia kuwa kuna siku utakuja kuiona thamani yangu. Utakumbuka uwepo wangu. Nakupenda.
Mkani.
Nikuhitaji.
Karibu.
Bibi, shikamoo.
Marahaba mjukuu wangu, habari za nyumbani?
Salama, sijui wewe.
Ah, mimi mzima kama unavyoniona.
Vipi? Naifat anaendeleaje?
Naifat na mama yake hali zao bado sio nzuri. Bado sio nzuri.
Na kimemsibu kitu gani?
Mjukuu wangu, hata mimi nachanganyikiwa. Alianguka tu ghafla. Kwa hiyo sielewi ni kitu gani kilimpata mjukuu wangu.
Naweza kwenda kumuona mara moja?
Hapana, dokta amekataa kabisa. Dokta amekataa kabisa, hata mimi sijaenda kuwaona.
Ah, maskini.
Sasa hebu chukua hii funguo, nenda kwa kina Naifat, kafungue mlango, chukua godoro na kitanda, kauze. Pesa utakazozipata niletee hapa ili ziwasaidie kwenye huduma hawa wagonjwa, na wala usiwe na wasiwasi, kwa sababu mwenye Naifat ametoa ruksa vitu vyake viuzwe, kwa sababu mpaka dakika hii Malebo simuelewi. Kwa hiyo mjukuu wangu, fanya hivyo.
Na nikauze kwa bei gani?
Utaangalia thamani ya vile vitu, hichi ilivyo godoro na kitanda kilivyo, babu, kauze tu.
Pole sana bibi.
Asante mjukuu wangu.
Labda Mwenyezi Mungu atasaidia.
Inshallah. Nashukuru.
Bibi Naifat, nakuomba mara moja.
Ndio maana nilikwambia wanaume wote ni mbwa. Nadhani leo utakuwa umelionea kwa vitendo. Sasa hapo cha kufanya inatakiwa uendelee kumshikilia huyo huyo bosi wake. Kauma si ndo bosi wake, unatakiwa uishi umo umo. Tena usiruhusu moyo wako kumpenda. Cha kufanya wewe angalia pesa. Unanielewa? Piga pesa.
Na kama anakupenda kweli, anakupenda ile kindakindaki, hakikisha unamwambia anakupangia nyumba ya kuishi. Unanielewa? Akishakupangia nyumba ya kuishi, unaenda kumchukua dada yako kijijini uliyeniambia, unakuja kuishi naye mjini. Umenielewa kipenzi changu?
Kijana piga. Hello babe.
Yes babe. Niambie umefika?
Ndiyo, nimeshafika ila nimemkuta dada yangu anaumwa sana. Kwa hiyo nilitaka nimpeleke hospitali lakini ile pesa ulioniachia nimeshamtumia mama kijijini. Hapa sielewi hata nifanye nini.
Okay. Basi nitakuingizia 500,000. Alafu wewe mpeleke hospitali. Kitakachokuwa utanijulisha.
Sawa baby, nimekuelewa. Asante, nakupenda, kazi njema.
Okay, bye bye.
Bye. Mwah.
What?
Usiniambie.
Sasa ndo mambo. Mambo si ndo hayo sasa. Yaani endelea kushikilia. Sasa hayo si ndo maisha shoga yangu. Unaonaje hapo? Sasa huyo ndo kukubadilishia wewe maisha na soon utakuwa hivi moto moto. Sio yule Joeli, achana naye, mtoto mdogo atakuzeesha. Upo ila shoga yangu, ukipata yako kaela usijisahau hata ka 50 tu kadini kalikopa. Maisha ndo hayo shoga yangu.
Sikia wewe mshamba, kila unachokiona mjini ujue kimegharamiwa. Acha kushobokea wanawake za watu, utafinywa. Mimi ni mtekelezaji tu, nasubiri ya mikono aliyonipa kazi.
Nitakupa 200,000.
Asante sana. Asante sana Nono. Naamini Bi Naifat atafurahi sana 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 sana. Nakushukuru.
Keno, vipi hapa? Mbona hivi? Kitanda kipo nje, sina taarifa yoyote.
Bi Naifat ameniagiza nije kuuza hichi kitanda imradi nipeleke hospitalini. Na Naifat ametoa ID.
Naifat nani? Naifat humu ndani mtoto tu, haelewi chochote kile. Mimi ndo kaka. Ni kama baba humu ndani, lazima niwe na taarifa. Huyo mteja mwenyewe yuko wapi?
Ndio bi mkubwa.
Sawa. Wewe nenda, mimi hizo pesa nitazileta mwenyewe hospitali.
Lakini wameniambia mimi niuze na nipeleke hospitalini.
Kiswahili kinaeleweka. Nimesema nenda. Shikamoo mama.
Marahaba.
Hiyo pesa umekuja nayo au?
Hapana. Nilikuja kuangalia tu vitu. Baada ya dakika 5 nitaenda kuleta hiyo pesa.
Sawa, haina shida. Mmekubaliana shilingi ngapi?
200,000.
Huwezi kuongeza? Au basi wewe nenda kachukue alafu utanikuta hapa.
Sawa.
Sawa. Nakusubiri.
Sawa.
Mimi nilijua kabisa ili penzi halitofika mbali, na pia Joel amemkosea sana Sonia, kwa sababu yeye ndo alimleta mikononi mwetu, tukampa kazi ili asiishi maisha ya shida hapa mjini.
Alikuwa anashindwa kutambua katika hii dunia kila kitu kina mwanzo na mwisho, na alikuwa anashindwa kujifunza kuishi ni kwa tahadhari.
Mimi nilimkataa siku nyingi sana. Nilipogundua tu hayuko makini katika hii kazi. Anawezaje kumkaribisha mtu asiyemfahamu na akaishi naye nyumbani kwake, ili hali anajua kabisa hii kazi inahitaji umakini mkubwa, hasa kwa watu wanaotuzunguka.
Sasa utakuwa ameenda wapi?
Kwao. Hana pengine pa kwenda zaidi ya kwao.
Mom.
Fresh, fresh.
Mkango, huyu shemeji yako.
Sorry. Sorry. Nakuja. Break time.
Wewe ndo mwanaume ulioniambia kwa hata ukoa.
Wewe ni nani?
Naitwa Mkango Bey. Dada, habari yako?
Salama.
Mimi naitwa Mkango Bey, ni mgeni katika hiki kijiji na nimekuja hapa kwa ajili ya shughuli za kilimo. Unajua kitu gani ambacho kimenifanya kusimamisha? Nimekusimamisha kwa sababu wewe ni binti mzuri sana, mrembo kwelikweli. Kwa hiyo kitu pekee ambacho nilichokuwa nataka nikwambie ni kwamba kama hautojali, nataka nikuoe, twende wote mjini tukawe kama mke na mume.
Tayari nimeshachumbiwa na hivi punde tunaenda kufunga ndoa na mwanaume anipendaye. Alafu siruhusiwi kusimama barabarani na mwanaume yoyote ili kutunza heshima ya mchumba wangu. Samahani lakini.
Yaani kijijini kuna mabinti warembo kama hivi. Kikweli binti amefanikiwa kuuteka moyo wangu.
Nimefurahi kukutana mara nyingine na wewe.
Come.
Oh.
Tukaja mimi nimalizane na wife first to talk, sawa?
Ah, Malebo, hatuendi hivyo. Mimi nimekwambia muda mrefu eh? Nimekuja kula vitu na mama mtu, niko na mchuchu, alafu nimechafua meza hapa na mbagala. Ni vitu tu vya kujisosomora. Mimi najua muda wote unaniletea pesa yangu, unavyozidi kuchelewa unachanganya. Anyway, sikia, nakupa dakika 10. Ukichelewa kuniletea hiyo hela yangu, basi usilete, mimi nakuwahi na kuja kuchukua mwenyewe.
Vipi, umefanikiwa baba?
Kwani Malebo hajafika huko?
Nilikwambia usimpe Malebo, wewe unampia Malebo. Naomba mpigie simu haraka, mpigie simu haraka.
Ananikatia simu.
Si unaona sasa? Si unaona sasa? Malebo akili zake, kama ameuza pesa nenda kuchezea kamari. Sasa naomba sasa hivi nenda kumfuata sasa hivi bila kuchelewa. Kama ameuza akupe pesa uzilete hapa, na kama hajauza naomba ukalifanya hili zoezi. Nenda haraka.
Sawa.
Chuma. Da. Sasa usione kimya mwanangu, nilikuwa nasukuma vitu kwa bi mkubwa hapa. TV, nimesukuma godoro pamoja na kitanda. Kwa kuna hela nimepata. Lakini sasa imepeleka kama shilingi 50,000 hivi kwenye hela tulokubaliana. Kwa mimi nakuletea hii hela ili uendelee kumadabisha makoti. Alafu nyingine nitakupa kesho. Hamna noma mzee wangu. Kwa uko wapi nikuletee sasa hivi? Mtaani. Ah, poa.
Oya, ulijua kwa kula mmejichanganya. Hati naibiwa pole pole. Kipiga keno sio unachoka kwenye kichwa. Hii inaitwa chuilika choa. Wewe unamwibia mwizi. Sisi ndo watoto wa kunya kusota. Tunakunya tunasota. Hatunawi. Oya, kaisha ua.
Mai kibonge freshi. Tutasomana tulimemaki hiyo sura.
Malaika nakuita, malaika oh, nakuita, malaika nakuita, malaika oh, nakuita. Haya ndo mapenzi, mapenzi, haya ndo mapenzi, mapenzi.